Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, the big boss,
In town.
The big boss.
The big boss. Lakini hatuonage makiki yake sasa.
Alafu anasema kwamba built on herself success,
Yani utajiri wake amejitengenezea mwenyewe, sio wakulisi.
sio kulisi.
Kapambana, yani mnavyomwona vile si na ile college yake ile si ni nini, kapambana, lakini nitakiwa kidogo atoe, yani atoe mbinu, yeye alipambanaje akapata hizo pesa, alifanyeje, yani watu wajue, yani ndio kuinspire watu vile kwamba mimi yani aelezee kwamba mimi kipindi naanza nilikuwa zero, nilikuwa naenda kulima migomba napalilia nafanyaje, nikapataga mtaji wa 200,000.
Si ndio anatoaga kila siku ndugu yangu. Sasa unataka wao aseme nini?
Hiyo 200,000 nikawa nimenunua kitu fulani nikafanya, lakini wengi wanajua
Sasa alitoa hiyo historia.
kwamba
Alisema yeye ametoka Uganda, alikuwa ni mwanamuziki. Ameimba muziki, ameimba muziki, mwisho wa siku akawa miss.
unaona mkubwa.
Sijui miss ni nini huko.
Unaona tena hapo ashakuwa yani mtu mkubwa yani. Mtakuelezee chini yani unajua pale yani unajua mtu kwa mwanamuziki mara paka ashakuwa nominated kwenye award za Uganda kule kama msanii chipukizi mkubwa.
Si ndio huko ndiko alikoanzia kuhustle ndugu yangu.
So yani unajua bana,
Sasa unataka useme kwamba nilianza kuuza viazi.
nilikuwa nauza ndizi mimi, nikawa nauza ndizi nikataka niache shule nini, nikasema nisiache shule, acha kwanza nipambane hivyo yani. So unajua mtu
Mbona anasema kwamba mama yake alikuwa anashona cherehani, yeye alikuwa anasoma kule kwa anti yake.
Nakuru.
Ilikuwa kule wapi kule ambako alienda kuchukulia ile diploma yake analie cosmetology.
London. London.
Ilikuwa London, eh? Yeye anasoma kule. Unaona?
Unaona mbata, mtu anasomea nje eh?
Sasa unataka nini?
Yaani yule hajahaso au ni maisha. Unajua bana, kuna wewe juzi mpaka mtu anapata sibiti ya kwenda kusomea nje ya nchi, Uingereza, unaenda kusoma kule. Wengine
Yaani mama yake alikuwa anashona cherehani kipindi hicho sasa.
unakuta kushona tu swali moja ni 200,000. Wewe unajua kipindi hicho ni cherehani hazipatikani. Azizi za cherehani ni nyingi. Zamani kipindi cha cherehani hamna. Yaani mtu akiwa na cherehani ni tajiri, mtu bora kwa sababu zamani yani ya kwamba alilima mashamba, alipita huku akaenda kuuza nyanya, nyanya mchuchu, pilipili hoho nini.
Kwa sasa wewe unataka nini? Yaani unataka aeleze nini?
Yaani ndio kwamba Zari alipambana. Watu wengine tutamwona tu Zari hivi ameshang'aa. Tumemwona kule nyuma, ukiingia kwenye video zake YouTube unamuona alikuwa bado anaimba imba. Kwa hata hela ya kwenda kurekodi akina Mondi kwa hawana. Mondi Zari historia yako akamwambia hata hela alizaminiwa kwenda kurekodi ngoma, yani kupelekwa mara ya kwanza, yani analia na Zari namuona yupo ngoma imeshaingia YouTube, hujui hela ametoa wapi nini hapo, mtu akasemea Uingereza.
Lakini wewe Zari umemwona tu studio pap.
Sasa huyu ni mtu mkubwa bana, kitambo sana.
Kwa hajapitia shida.
Hajapitia shida.
So Big Boss bwana leo kaweza kuposti picha kama 5 hivi ambazo zinamuonesha akiwa hii tunaita kwamba Sunday with flower arrangement. Jumapili yamepangiliwa maneno ya maua.
Jumapili ya mpangilio wa maua. Mpangilio wa maua tu.
Unamalizia Jumapili yako kwa kupangilia maua fulani amazing, au sio? So ameposti picha, dada hili vizuri. Mama huyu mzuri.
Ni mama huyu mdada bana, huyu mdada huyu.
Miaka 40.
Miaka 40 bado ni mdada.
Anakuzaa wewe ndugu yangu.
Hamna, nakataa. Nakataa Zari yule, naweza hata akiniambia kijana Tugeza nataka uje kwangu mimi nikulee, mimi naenda kama kawaida, maana mimi ni napenda sana kulelewa. Na sema tu nakosa bahati kama hizo. Hata Aunty Zikia akiniambia kijana mimi achana na kusa njoo, mimi natembea. Utaniona utaanza utaniona niko busy unabadilisha mimi nipo.
Mwanangu njoo tuwape wana Together story.
Nakwambia mimi nipo wape story na mimi asivi nipo kibenteni wa Aunty Ezekiel, Nipo pia nakula burudani. Juma alikuwa anaanza kuniongelea na mimi bana, kijana sasa hivi anakula pale mzi. Nini? Zari akinipigia simu akaniambia kijana njoo funga mabegi yako njoo South nakutia tiketi mimi naenda. Nitakuwa pale nitakuwa tena namuosha paka na nywele. Ila nikishapata hela mimi na hata amini nimepitia wapi. Ataona tu vumbi. Ile kijana yuko hai. Nishapitia njia za mkato.
Ushafika Zambia.
Yaani hapo naelekea nikitoka pale Zambia naingia hapo natokea Mbeya huku natulia kwanza pale Tunduma.
Kula bata wale.
Nasema nimetoka kule kwa Zari. Huyu nimecheza naye sana mimi. Watu nawasimulia pale story. Kwa hiyo mimi Zari akinishtua chap mara moja nipo yes.
Mdada ni mzuri bwana.
Niko bondeni pale kwa Madiba nakula bata.
Lakini utalaniwa ndugu yangu, huyu ni mkubwa.
Hapana.
Anakuzaa huyu.
Hapana. Yaani mimi nani kasema kwamba Mingi sana.
Wewe una miaka mingapi?
Kusa, kuna mtu amesema kwamba Kusa ni mtoto ni mdogo kwa mama yake, lakini kwa Ezekieli wanaendana tena freshi sana. Mimi ni mtoto kwa mama yangu, kwa Zari mimi ni demu mdogo sana, maana mimi na Diamond hatutofautiani.
Hatari bwana. So kaweza kuposti bwana picha akiwa hivyo, anasema sehemu na dada huyu ni moto.
Anafanya makusudi tuende watu waendelee kuteseka kwamba upaja ni kama tenki la maji. Kwamba ni mdada mmoja ambaye ana upaja wake tenki la maji.
Kama
Kwa hiyo usimuone tu hivyo ukamchukulia poa. Zari ni mrembo.
yeah?
Kama kuna nguvu ya filter hapo, Zari ni moto.
Azari ni moto.
Ila kama kuna nguvu ya filter, Zari ni wa kawaida sana. Kama atakuwa ni natural yuko hivi, Zari ni moto.
Ila kama kuna nguvu ya filter.
Kuna nguvu ya filter, Zari ni wa kawaida sana. Kama Fahyvanny, kama mke wa Rayvanny. Mke wa Rayvanny simpati kabisa.
Kwa nini unaongea na Juma Lokole?
Mke wa Rayvanny simpati kabisa mimi katika ladha zangu za dunia.
Utachambwa.
Ladha zangu za dunia simpati.
So jamani, huo ni utani tu hapa na pale na nini. Amekuja hapa Zari akaandika kwamba your mental health should be a priority.
Kwamba afya ya akili itakiwa kipaumbele cha kwanza.
Afya ya akili yako iwe kipaumbele chako.
Kwa kuweka maua, kufanyeje?
Wewe unakosea.
Mbona sasa?
Mental health si ndio inakusaidia wewe katika thinking, ufikiriaji.
Okay. Okay.
Kwa maana yake hakikisha akili yako, yani ile afya ya akili yako inakuwa na kipaumbele kikubwa kuliko chochote katika maisha yako.
Akili yako inakuwa na kipaumbele ya akili yako. Kweli.
Wanasema ni bora ukose vyote lakini uwe na akili tu.
Uwe vizuri kwenye yani akili zako iwe sawa. Yaani usio akili, unajua kuna watu wengi wote wana akili lakini sasa akili yako je ipo sawa? Ndio swali la kujiuliza.
Kwamba
Wote tuna akili, je akili zako kila huyo mtu ambaye wote tuna akili, je akili zako zipo sawa? Ndio hapo unakuwa tofauti wa binadamu na mtu unapopatikana. Unaona?
Kuna tofauti kati
Ya binadamu na mtu. Unajua binadamu bana ni tofauti na mtu eh? Yeah, tofauti kubwa sana. Binadamu na mtu ni watu wawili tofauti. Kubali kataa.
Kwamba binadamu na mtu ni watu wawili tofauti.
Tofauti kabisa.
Yaani mimi sijakuelewa. Binadamu na mtu ni watu wawili tofauti.
Ni watu tofauti kabisa. Binadamu ndio watu ambao wakina Adamu. Lakini mtu, sehemu tuongelee kwanza Zari, alafu tutakuja tusome hii somo la mtu na binadamu.
Naona hapa hivi amekuja huyu anaitwa Zarina Nation, anasema kwamba shoga yangu kipenzi, yani wa kwangu mimi. Kurasa kwamba mwanamke paja na si kipaja, kama kuku kishingo. Kuku kishingo.
Hatari sana. Kuku kishingo.
Umesema paja kama
Paja kama tenki. Kwa huyu hapo mwanamke anasema mwanamke upaja na sio kipaja cha kama kuku kishingo.
na sio kipaja. Kurasa kwamba rizali lizuri, yani kama jini vile. Sasa kwamba huyu ndo kiboko ya Diamond Platnumz sasa na sio wale vinuka. Anasema maisha ya ziki mpaka wapate kiki, kwa Zari the Boss Lady ndo wapate kula. Kurasa kwamba naomba picha uliosimama Mama T.
Hatari sana.
Anasema kwamba mke wa Chibu aka mke
Wachibu Simba Bin Laden.
Kunaweza kwamba so clean and fresh. Kunaweza kwamba Kawaiti Keko Mubitibwa. Kawaiti Keko Mubitibwa. Zarina Hassan akaja akaziba tu macho
Hatari. Hao ni Waganda.
Waganda wenzake.
Wanatuvuruga kabisa hao.
Anasema kwamba Kawaiti
Kaweti kako keko.
Keko Mubiti
Keko sisi tunaweza sisi hata ni kule keko kule gerezani.
Keko
Sasa changanya sisi.
Keko mtaa.
Sasa
Anasema kwamba Kaweti Keko Mubitibwa. Alafu Zari akawa amemuelewa sana sikiganda.
wale Waganda.
E bwana, weka komenti yako hapo chini, sisi tutapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.